Habari habari jamani, kuna hii habari nyingine imetokea Florida. Kuna mtoto wa miaka 13 mvulana kamuua mama yake kwa kumchoma visu, yaani nikamchoma choma mara 40. Hii imetokea mwaka jana mwezi wa 10. Utaona video nitaweka kuna hiyo account utaenda, nitatag hiyo account, utaenda utaiona hiyo video na nitaweka tena, nitaweka link ya video kwenye comments, utaenda kuona hiyo video, huyo mtoto ambavyo kulikuwa kuna kamera hiyo sebleni kwao. Mama yake alikuwa amekaa anambembeleza mtoto, yani mama yake alikuwa ametoka ni kama vile ametoka kujifungua mtoto, ana mtoto mchanga wa wiki moja, mtoto mchanga wa wiki moja, alafu ana mtoto mwingine huyo mkubwa wa miaka 13. Huyo mama anaitwa Irina. Irina ni mtu wa ana asili ya Mexico, ana asili ya Mexico, ana miaka 39. Sasa huyo mama alikuwa anambembeleza mtoto wake ili alale. Yule mtoto wake mkubwa wa miaka 13 akawa anataka kutoka nje, nadhani alikuwa tu anataka kwenda for a walk. Mama yake akamwambieje alipokuwa anatoka, akamwambia usiende kukimbia, usikimbie. Akamuuliza kwa lugha ya Kispanish kwamba kwa nini unapenda kuniambia nisikimbie, kila nikiona unapenda kuniambia nisikimbie kwenye yani hiyo imeonekana kwenye kamera pale sebuleni kwao. Sasa huyu kijana alivyotoka nje akaenda kuzunguka huko, alivyorudi akamkuta mama yake amelala chumbani kwake, alafu kuna ile chumbani kwa huyo mama kuna ile baby monitor, kile kikamera cha chumbani kwa ajili ya mtoto. Na mtoto yule wa wiki moja amelala kwenye kinani chake, kwenye kile kitanda cha mtoto. Yule kijana kumbe yani amekuja kule chumbani na kisu, kachukua kisu jikoni, kisu chao wanachotumia kubwa, akafika pale chumbani, mama yake amelala, akaanza kumchoma kisu. Yaani amemchoma, amemtifuatifua, mama yake akafia usingizi. Yaani sio akafia usingizi, yaani hiyo video hawajaionyesha, lakini tu unaona wameonyesha tu kwamba yule kaka jinsi alivyosimama. Hiyo video hawataki kuitoa kwa sababu inatisha. Alafu yule mtoto alipomaliza kumchoma yule mama yake, nadhani kama vile yani it's like alipotoka nje kuna kitu kilimvaa. Yani watu wanavyosema huku, kwa sababu watu wanasema huku kuna mapepo sana. Kuna watu wengine kwenye walikuwa wananifuata inbox, watu wengine wa huku ambao wanaishi huku wameniambia inbox kwamba huku kuna mapepo. Mimi najua mapepo yako everywhere, mapepo yako kila sehemu, lakini wanasema kwamba huku ni kuna mapepo sana, hasa haya majini mahaba, sijui majini nini, yani kuna mapepo sana. Sasa huyo mtu ndio maana ni rahisi mtu kuua, yani akatoka nje akarudi tu, moyo wake umebadilika, kumbe kuna kitu kimemvaa huko nje, akarudi nacho kikamwambia muue mama yako, akaua. Sasa baadaye akachukua simu yule kijana akaanza kumwambia rafiki yake, akamwambia rafiki yake kwamba amemuua mama yake, alafu akamtumia akapiga picha hivi. Sasa huu mkono wote umejaa damu, ulikuwa una damu, utaona kwenye hiyo video, mkono una damu, alafu kaweka pose kwenye hiyo picha, kaweka na ulimi nje, yani kamtumia huyo rafiki yake kumuonesha kwamba tukio alilofanya. Sasa ameendelea kukaa, baadaye sasa nadhani kile kitu kilichokuwa kimemvaa kikamwachia. Kilivyomwachia akaanza sasa ndo kujuta, ndo kupiga simu mwenyewe polisi. Alipiga simu mwenyewe polisi, akawaambia polisi, nimemuua mama yangu. He, ndo polisi kuja kumkamata na nini, wakamuuliza kama mtoto mdogo yuko salama, akasema sijamuua mtoto mdogo, siwezi kumuua mdogo wangu. Yaani kama vile kuna roho tena imemuingia hapo baada ya hilo pepo kumtoka. Sasa kuna mtu alikuwa ananiambia inbox kwamba huku kuna mapepo sana, na yani ukiona kesi kama hizo ni sijui watu wanakuwa anahitaji damu, yani mapepo sijui anahitaji damu, si kafara, sijui nini, yani kaniambia vitu vingi.
Kwamba yani ukiona mauaji tu imetokea, mtu ghafla tu kabadilika na shuti, hizo ni kafara, ndo inavyosemekana hivyo, lakini sijui, ndio maana kuna mauaji sana. Nikasema aisee, ni hatari, yani ni hatari, ni hatari. Yani huyu kijana jamani, ana miaka 13, ni mdogo, ni mdogo, lakini wanasema wanamchaji kama mtu mzima, lakini ukimchaji kama mtu mzima mi naona kama yani labda kifungo apate kama cha mtu mzima ndio, lakini kwa sababu anajutia sasa hivi, yani after alivyofanya hicho kitendo, baadaye kama vile ufahamu ulimrudia, anajutia sana, anajutia, anajutia. Hata kama wakimchaji kama mtu mzima, yani ni bora wamwangalie, anahitaji msaada, ni bora wamwangalie vizuri. Hmm.